Wakati wa kumtafuta Mungu ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi hakuna tena wakati wa kuzubaa, wakati wa kuangalia kushoto wala kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakikana tumtafute Mungu siku zote, wakati wowote, miaka yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba ukishaokoka umetangaza vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishaokoka umetangaza vita. But the Bible inasema kwamba vita vyetu si kwa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si vita hivi ambavyo tunaona vita za kupigana, labda panga, wewe amechukua gongo, amechukua hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni juu ya mapepo wakuu wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nikawa nasema kwamba tusipumzike kumtafuta Mungu, tusipumzike kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu anafanya kazi masaa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tukasema tusome kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza. Sema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumuombe Mungu siku zote na wala tusikate tamaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina hoja ya moyo wangu mimi ambayo imekaa ndani ya moyo wangu miaka nenda miaka rudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa nikiomba, nimeletewa watu fulani wana ile spirit ya rejection, wanakataliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitataja mtu, nawajua lakini sitataja mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna roho fulani ambayo inakaa ndani yake ya kukataliwa. Hakuna kitu anaweza fanya, hata biashara, hata akifanya kazi ni kukataliwa tu, anakataliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kupenda kwako, ni kwa sababu umekataa kumtafuta Mungu kila wakati. Umekataa kumtafuta Mungu siku zote. Wewe ni mtu wa kutafuta Mungu siku ya Jumapili, ama wewe ni mtu wa kutafuta Mungu siku ya Friday peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio hiyo spirit ya kukataliwa imekuingia. Tumekataliwa kila mahali tunapoenda tunakataliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tukipata wengine, tukipata wachumba tunakataliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine tukipata mabwana tunakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo spirit ya rejection na imekaa kwa hao watu, kwa hao watumishi wa Mungu miaka nenda rudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hatuna ule ufahamu kwamba tuko na ile spirit ya rejection. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu leo spirit inaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyota zetu zimefinyiliwa. Tunaishi maisha ambayo sio yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaishi maisha ambayo sio yetu, maisha ya kukandamizwa. Kuna madhabahu zimeinuka, madhabahu za kutufinyilia, madhabahu ambazo hata ukitaka kuona ile mema yako ambayo Mungu amekupangia huwezi ukaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukapata, huwezi ukaona. Si kwa sababu ya kupenda kwako, ni kwa sababu umekataa kumtafuta Mungu kila wakati. Hiyo ikuwe tabia yako, ikuwe tabia yako kuomba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma Wakorintho wa kwanza, Wakorintho chapter 3, Wakorintho 1 Corinthians, Matendo ya Mitume chapter 3 verses 1. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuongelea kuhusu habari za watumishi wa Mungu ambao walikuwa wakimtafuta Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu walikuwa wakimtafuta Mungu mara kwa mara, wakimtafuta Mungu mara kwa mara. Imekuwa kama tabia, imekuwa kama desturi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumtafuta Mungu isiwe, inatakana iwe kama desturi, iwe kama tabia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome kwa jina lake.
Amen.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali ya saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tazama sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kusema nini? Nataka kusema kumtafuta Mungu kila wakati, kumtafuta Mungu kila wakati. Hawa watumishi wa Mungu ilikuwa kama tabia yao. Kila saa 9, kila saa 9 walikuwa wakienda kumtafuta Mungu.
Hakukoma. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hivyo kumtafuta Mungu kila wakati, kuna makuu yalitendeka siku fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitarajie kwamba eti naenda kanisani leo, naenda kanisani leo na kesho, tarajie kwamba kuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema inaweza kuwa, lakini neema huwa ziko tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So utakapomwendea Mungu kila wakati, utakapomtafuta Mungu kila wakati, kuna makuu yatatendeka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda umekuwa kiwete miaka nenda miaka rudi, hakuna mahali unasonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nikwambie kwamba siku ya leo vile vifundo vya nyayo zako, vile vifundo, vile vifungo ambavyo vimeweka katika maisha yako vinaenda kuachiliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu umekuwa mtu si mtu wa kuzubaa, umekuwa mtu wa kumtafuta Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekuwa mtu wa kumlilia Mungu kila wakati. Usiangalie watu, usiangalie ndugu yangu atasemaje, usiangalie mamangu nimemsahau nyumbani, usiangalie sijui na mtoto wangu wako Kenya, usiangalie na mtoto wangu labda ako mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba uende ukamwangalie Mungu peke yake. Mungu ukimwambia kwamba gusa mahali fulani, Mungu anagusa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, tuweze kumtafuta Mungu kila wakati, kwa sababu dunia sasa imechafuka. Tunaishi katika uwanja wa shida, tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa dhiki, mambo mengi yanatukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini shikilia imani, magonjwa ni mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm very sure hapa, I'm very sure kuna wengine ni wagonjwa. I'm very sure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm very sure kuna wengine wako na ulcers, kuna wengine wana vichwa vyenye vinauma tu bila mpangilio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wanakushutuka rohoni usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo itaisha baada ya kumtafuta Mungu kila wakati. Hiyo itaisha baada ya kumwendea Mungu kila wakati. Usione haya, usione aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajaribu sasa, mimi hivi nilivyo mzuri ama ninapendeza ama nini hivi, sasa niende eti kanisani eti nikae tu nipige tu makofi eh? Nichamani nikae tu hivi hivi tu nikae tu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema. In fact, you have to understand kwa nini uko mahali hapa this time. Kwa nini usiwe beach? Kwa nini usiwe pirates? Eh? Kwa nini usiwe whatever sehemu zile nzuri nzuri? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is a reason, there is a very big reason, there is a very good reason kwa nini uko mahali hapa. Na Mungu ana sababu kwa nini uko mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije tu kama kawaida kanisani, usiende tu kwa Mungu kama kawaida. Tumefanya hii mambo ni kama kawaida, tumefanya kama mzaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue kwamba niko hapa na kuna kitu ambacho nimekitafuta miaka nenda miaka rudi. Nimetafuta ndoa, nimetafuta kuonana na Mungu, nimetafuta nikuwe na good family, nimetafuta nikuwe na maisha mazuri, nimetamani nikae at least na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini shetani anajaribu kuleta tu ukora fulani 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 fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But I want to assure you that it is possible. It is possible. Inawezekana. Kwa sababu gani? Leo uko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So jamani, tujue kwamba tunaye Mungu anayeweza. Tunaye Mungu ambaye yuko hai. Tunaye Mungu ambaye tukimwagiza anaweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaye Mungu ambaye haangalie ni kabila huyu ni kabila gani, haangalii huyu ni Mgiriama, haangalii huyu ni Mchonyi, haangalii huyu ni Mkamba, haangalii huyu ni Mmeru, haangalii huyu ni Mkikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anabariki ile roho ambayo imejitolea na iko tayari kumsabu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ikasema kwamba mjapokuwa na imani kiasi ya chembe ya haradali, naweza kuambia mlima huu toke na ukajitweke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So it is possible. Ile shida yako ambayo imekaa na miaka nenda rudi, Januari mpaka Januari, Bwana Yesu asifiwe, imekuwa kama kawaida, si kawaida.
Amen.
Siku ya leo Mungu anakuvunja milima, anaenda kubreak hizo chains za madhabahu, zile za madhabahu yenye imekaa kwetu ambayo inawasumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaenda kukuweka katika madhabahu iliyo sahihi, madhabahu iliyo sawa, madhabahu ambayo utajivunia, utasema huyu ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema kwamba huyu Mungu, jamani, huyu Mungu ni yule ambaye nilitafuta siku zile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna Mungu jamani ambaye anaweza. Asanteni jamani, Mungu azidi kuwabariki sana.
Amen.